Tena kwa siku nyingine, na Mungu abariki. Haleluya. Lakini pia ninapenda kusema kwamba kwa ajili ya siku ya Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuanzia kesho wale ambao ni wenyeji tutaendelea mahali hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hata tukisoma habari za Yesu mwenyewe tunaona ya kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari kuanzia wa 11 28 na kuendelea, unasema hivi.
Nakwambia usikii.
Nakusikia mzee.
Nakwambia usikii.
Ndio maana
Hapa ni kwangu. Hapa.
Ndio najua ni kwako.
Kwangu.
Ndio najua ni kwako. Sawa, najua ni kwako.
Mtoto wangu anaumwa Shut up.
Ndio mimi ndio tunamwombea. Ndio maana tunamwombea. Sawa, ndio maana tunamwombea.
Kata hii shingo.
Kama tu mzee hana shida.
Hapa nyumbani kwangu.
Hamna shida.
Wewe, nimekwambia hapa mtoto wangu anaumwa kule ndani ana pressure. Wewe, funga sauti yako. Nenda. Mtoto wangu anaumwa kule ndani. Unaleta ujinga hapa. Shit. Hapa ni kwako wewe. Hapa ni kwako. Mama hapo mbichi wewe. Mtoto wangu anaumwa huko ndani. Unapiga kelele hapa.